Maji msikilizaji, pia karibu katika chaneli yetu ya SAVP katika mfululizo wa vipindi vyetu vya tafakari ya neno la Mungu. Na tafakari ya neno la Mungu ya katika siku hii ya leo, kichwa cha neno la Mungu katika siku hii ya leo kinasema ya kwamba msaada pekee wakati wa taabu. Msaada pekee wakati wa taabu. Katika neno la Mungu, Biblia Takatifu, katika kitabu cha Mathayo 17 mstari ule wa 20, neno la Mungu linasema hivi. Katika kitabu cha Mathayo 17 mstari ule wa 20, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala hapata kuwapo neno lisilowezekana kwenu. Katika kitabu hiki cha Mathayo 17 mstari wa 20, Mungu anaongea nasi, anasema ya kwamba tukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Punje ya haradali ni punje, ni kapunje kadogo sana. Ukichukua punje ya haradali ukailinganisha na punje ya mahina na punje ya mhindi, bado punje ya mhindi inabakia kuwa kubwa. Lakini pia ukichukua punje ya mhindi ukaigawanya katikati, ukilinganisha tena na punje ya haradali, bado punje ya haradali inabaki kuwa ndogo. Asa Mungu anasemaje? Tukiwa na imani kiasi kidogo kulingana na punje hiyo ya haradali, tutawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule. Milima inayozungumziwa hapa ni matatizo, changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili katika maisha yetu. Asa neno la Mungu linasema hivi, tukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, tutaiambia milima hiyo, changamoto hizo, shida hizo zinazotukabili katika maisha yetu, ondoka hapa, nazo zitaondoka. Na neno la Mungu linasema hapata kuwapo neno lolote ambalo litashindikana kwetu. Katika Biblia Takatifu, katika kitabu cha Samueli wa kwanza, aya ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka fungu lile la 20. Biblia neno takatifu la Mungu linaelezea kisa cha mwanamke Hana, ambaye alikuwa anakabiliwa na mlima mkubwa katika maisha yake. Alikuwa anakabiliwa na shida kubwa katika maisha yake. Alikuwa anakabiliwa na changamoto kubwa katika maisha yake. Mwanamke huyu Hana alikuwa ameolewa na Elkana. Elkana huyu ambaye alikuwa na wake wawili, wa kwanza Penina, lakini wa pili huyo Hana sasa ambaye anakabiliwa na mlima. Penina yeye alikuwa na watoto, lakini Hana yeye hakuwa na watoto. Changamoto kubwa sana, mlima mkubwa sana ambao ulikuwa unamkabili katika maisha yake. Hana akatumia nafasi ambayo Mungu alikuwa amempatia kwa ajili ya kumnyanyasa mwenzake. Muda wote ni kumnyanyasa mwenzake, ni kumcheka mwenzake, ni kumsimanga mwenzake. Hana kutokana na changamoto aliyokuwa nayo, akawa hana furaha, hana amani muda wote. Muda wote ni kusononeka, ni kuhuzunika, hana furaha kutokana na mlima na changamoto na shida iliyokuwa inamkabili. Mpaka wakati mwingine Hana alikuwa anashindwa kula chakula kutokana na mlima, shida, changamoto iliyokuwa inamkabili. Lakini pia ukiongezea na manyanyaso ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa mwenzake Penina. Alikuwa anamnyanyasa, anamsema vibaya, anamsimanga. Hana akawa anakosa raha, anakosa amani, mpaka saa zingine anashindwa kula chakula. Lakini Hana akafikiria kwamba ni wapi ambapo anaweza kupata msaada. Akafikiria, akaona kwamba hakuna sehemu nyingine yoyote anayoweza kupata msaada isipokuwa ni kwa Mungu pekee. Hana alipoligundua hilo, siku moja akiwa hekaluni kule Shilo, akaamua kuenenda kumwambia Mungu shida ya moyo wake. Akaenda akamwomba Mungu ombi la dhati, akamimina moyo wake kwa Yesu, akamwambia Yesu shida ya moyo wake, kile kilichokuwa kinamkabili. Akamwambia Mungu changamoto iliyokuwa inamkabili. Akaomba ombi la dhati, ombi la imani.
Na Hana alipomaliza kuomba pale, alipomaliza tu kuomba pale, changamoto iliyokuwa inamkabili, mlima uliokuwa unamkabili Hana ukawa umeisha. Alikuwa anakabiliwa na mlima wa kukosa mtoto, changamoto ya kukosa mtoto, lakini alipomaliza kuomba tu pale, akaona ndani ya moyo wake ya kwamba tayari ameshapata mtoto. Kiuhalisia alikuwa hajapata mtoto, lakini ndani ya moyo wake aliona mtoto. Hivyo alivyomaliza tu kumwomba Mungu, akaamini, akajawa na furaha katika moyo wake. Akaondoka pale akiwa na furaha, akarudi nyumbani, moyo wake umejawa furaha, akala chakula. Mwenzake Penina alipoendelea kumnyanyasa ili kwamba aone mwenzake akiwa anasononeka, akashangaa mwenzake bado ana furaha. Akashangaa kwamba ni kitu gani hiki kimetokea, lakini ni kwa sababu ya ombi la imani, ombi la dhati. Ni kwa sababu ya lile ombi ambalo Hana alilifanya la dhati, akaamini kabisa, akamwamini Mungu wa mbinguni, kwa sababu hakuna jambo linaloshindikana kwake. Na kutokana na imani aliyokuwa nayo, Hana aliweza kupata mtoto na Mungu alifungua tumbo lake. Hana alipopata mtoto wa kwanza Samueli, Hana aliendelea kupata watoto wengine zaidi na zaidi kutokana na ombi la imani alilolifanya Hana, kutokana na ombi la dhati alilolifanya Hana, lakini pia kutokana na uchaguzi sahihi aliofanya Hana wa kwenda kupeleka shida yake, changamoto yake kwa Mungu, kwa sababu alitambua kabisa ya kwamba hakuna sehemu nyingine yoyote anayoweza kupata msaada isipokuwa ni kwa Mungu pekee. Mungu ambaye ni mweza wa yote, hakuna jambo linaloshindikana kwake. Ndugu mpenzi unayenitazama, unayenisikiliza pia, huenda katika maisha yako kuna mlima mkubwa unaokukabili. Kuna changamoto kubwa inayokukabili katika maisha yako. Kwa kibinadamu unaweza ukafikiria ukaona kwamba changamoto hii ni kubwa, mlima huu ni mkubwa, hakuna msaada hapa, sina tumaini juu ya changamoto hii. Huna furaha, huna amani, rafiki wa karibu wanakucheka, wanakusimanga kama ilivyokuwa kwa Hana, alisimangwa na mwenzake Penina. Wale rafiki ambao ulitegemea kwamba wanaweza kukusaidia juu ya changamoto yako, unashangaa sasa wanakusimanga juu ya changamoto ulio nayo. Huna amani, huna furaha. Mpaka wakati mwingine huenda unashindwa kula chakula kwa sababu ya mlima huo, kwa sababu ya changamoto hiyo. Nikuambie jambo moja ya kwamba hakuna sehemu nyingine yoyote unayoweza kupata msaada. Wengine wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Kwa shetani huwezi kupata msaada wowote. Shetani atakudanganya, atakuongezea changamoto zaidi na mwishowe atakuangamiza. Hakuna sehemu nyingine yoyote unayoweza kupata msaada isipokuwa ni kwa Mungu pekee, isipokuwa ni kwa Yesu pekee. Nenda ukamwombe Mungu kama alivyofanya Hana. Omba ombi la dhati. Mwambie Mungu haja ya moyo wako. Mwambie, mimina moyo wako kwa Yesu. Mwambie, omba ukiwa unaamini kabisa ndani ya moyo wako. Na unapomaliza, ona kabisa ndani ya moyo wako ya kwamba changamoto inayokukabili, jambo unalolihitaji tayari umeshalipata. Changamoto inayokukabili, ona kabisa ndani ya moyo wako ya kwamba imeshaisha. Kwa sababu Mungu hakuna jambo linalomshinda. Amini, omba ukiamini. Na unapomaliza kuomba, usihuzunike tena, shida yako imekwisha. Kwa sababu ukihuzunika bado inaonyesha kwamba ni uhafifu wa imani ulio nao katika maisha yako. Usihuzunike kabisa, omba, furahi, rudi, endelea na shughuli zako ukiwa na furaha. Endelea kula chakula kama ulikuwa unashindwa kula chakula vizuri, kula chakula sasa kwa furaha. Kwa sababu changamoto yako umemwambia muweza wa yote, na ukiamini hata iwe ni kubwa kiasi gani, itaisha na itaondoka katika maisha yako. Utakuwa ukiishi maisha ya furaha, maisha ya amani na maisha ambayo shetani kamwe hataweza kupata nafasi katika maisha yako.
Lakini mambo makubwa mawili tunatakiwa tuyatekeleze katika maisha yetu ili kwamba Mungu aweze kusikia maombi yetu. Jambo moja la kwanza ni kuamua kuacha dhambi katika maisha yetu. Kudhamiria kuacha dhambi katika maisha yetu. Huenda kuna jambo fulani ambalo umelishikilia, kuna mambo fulani ambayo hayampendezi Mungu, bado umeyashikilia katika maisha yako. Amua kuyaacha mambo hayo, na kwa sababu mambo hayo yanaweza kuzuia maombi yako Mungu asiyasikie. Amua kuyaacha mambo hayo, amua kuacha dhambi na umwombe Mungu na Mungu atakusaidia. Lakini jambo lingine muhimu tena ni kuamua kudhamiria kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, kama anavyosema katika kitabu cha Yohana fungu lile mstari Yohana ya 15 fungu lile la 7, anasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ni Yesu anatuambia maneno haya kwamba tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, yani Biblia yake hii takatifu tukiisoma, maana haya ni maneno ya Mungu. Huyu ni Mungu ameongea hapa. Haya maneno hapa tukiyasoma, tukiyaishi, tukienenda sawasawa na tulivyoambiwa hapa katika neno la Mungu, hii Biblia takatifu, tukiyashika yote ikiwemo amri 10 za Mungu, tukienenda sawasawa na haya, Yesu anasema tuombe lolote tunalolihitaji nasi atatutendea, hata liwe ni jambo kubwa kiasi gani, hata iwe ni changamoto kubwa kiasi gani. Yesu ameahidi tukienenda sawasawa na neno lake, tuombe lolote tunalohitaji, yeye atatutendea, hata kama ni changamoto ya kiuchumi. Mambo yako ya kiuchumi hayako vizuri, umwombe Mungu. Hata kama ni ugonjwa, unafikiria kwamba huu ugonjwa labda unasemekana kwamba hauna dawa, unafikiria kwamba hawezi kupona, hizo ni akili za kibinadamu. Lakini Mungu amesema tukienenda sawasawa na mapenzi yake, tumuombe hata kama ni ugonjwa, Mungu atatusaidia, utapona. Hata kama ni changamoto ya namna gani, ni mlima wa namna gani unaokukabili, enenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, na yeye ameahidi tukimuomba atatutendea. Ndugu mpenzi mtazamaji, nipende tu kukuambia kwamba Mungu ni muweza wa yote. Na changamoto mbalimbali zinazotukabili, milima mbalimbali inayotukabili, kwa Mungu hakuna jambo linaloshindikana. Tumuombe kwa imani, tumtegemee yeye. Na hakuna sehemu nyingine tunayoweza kupata msaada isipokuwa ni kwa Mungu pekee. Lakini tuzamirie kuacha dhambi kwanza. Saa zingine unaweza ukaenda ukaomba, lakini roho ya shetani ikawa inakusuta ndani ya moyo wako ya kwamba kutokana na dhambi fulani Mungu hawezi kusikia maombi yako. Lakini nikuambie, hata kama dhambi zako ziwe ni nyingi kiasi gani, labda saa zingine unaweza ukafikiria dhambi niliyotenda ni kubwa, lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Hata dhambi iwe kubwa, ziwe nyingi kiasi gani, nenda muombe Mungu, mwambie Mungu nisamehe. Na wewe ukiwa umezamiria kutoka ndani ya moyo wako kabisa ya kwamba sitatenda dhambi hizi, ukiwa umezamiria kabisa kuacha dhambi, muombe Mungu akusaidie na Mungu atakusaidia, utaweza kuachana na dhambi. Lakini pia amua kuenenda sawasawa na neno la Mungu linavyotuelekeza. Amua kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu na muombe Mungu akusaidie. Baada ya hapo, muombe Mungu, mwambie Mungu changamoto inayokukabili, hata iwe ni kubwa kiasi gani, mlima huo, changamoto hiyo, shida hiyo, hata iwe ni kubwa kiasi gani, umuombe Mungu sasa, naye Mungu atasikia maombi yako. Utaishi maisha ya amani, maisha ya furaha, kila unalolihitaji utapata. Lakini zaidi sana, Yesu atakapokuja mara ya pili kwa ajili ya kuwachukua wale walio wateule, wale walio shinda ya ulimwengu huu, Atakukuta na wewe pia upo tayari kwa ajili ya kurithi ufalme wako. Na Bwana akubariki unapoyatafakari haya. Lakini pia nipende kukukumbusha usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti, na Bwana akubariki.